Kamanda Wazeki. Yaani nimefarijika sana nilipoambiwa nakuja kuzungumza na nyinyi. Kwanza mambo yakoje, habari ya Dodoma? Kabla sijaanza taarifa yangu. Mambo yako bomba. Hali ya uhalifu vipi? Sitegemee mtaulizwa swali la uhalifu Kigoma. Wengine nasema wamekubipu na wewe unasema utawapigia, umeshawapigia. Taarifa yangu jamani itakuwa ndefu kidogo. Kabla sijaanza taarifa yangu nikawa najiuliza, hivi kuna mkoa kweli umepata fedha nyingi kuliko Kigoma? Sijui. Kwenye haya maendeleo ya miaka 4 ya Mheshimiwa Rais. Kabla sijaenda Kigoma mimi nilifikiri mambo ni madogo, lakini nilipokwenda niwaombe na nyinyi mje muangalie Kigoma. Kigoma shwari. Hebu mnipigie makofi basi, mbona mmenuna? Maafisa habari kutoka Habari Maelezo, ndugu wanahabari, wadau wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo kufika hapa na kuzungumzia maendeleo ya nchi yetu. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Namshukuru sana, maanake Watanzania ni wengi, angeweza kumchagua mwingine, lakini akaona na sababu ya kwenda kwenye mkoa wa Kigoma, na mkoa ambao kwa kweli unahitaji kada kama mimi. Hapo vipi? Ndugu zangu, mkoa wa Kigoma una ukubwa wa kilomita za mraba 45,075. Kati ya hizo kilomita za mraba 36,523 ni nchi kavu, ambayo ni sawa na asilimia 81, na kilomita za mraba 8,552 sawa na asilimia 18.98. Kwa maana ukiangalia asilimia karibu 81 ni nchi kavu. Takriban hiyo asilimia 19 ni nchi yenye maji. Unazungumzia ziwa Tanganyika na maziwa mengine madogo madogo. Lakini mkoa unapakana na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC upande wa magharibi na Burundi upande wa kaskazini magharibi. Ndani ya nchi mkoa unapakana na mkoa wa Kagera upande wa kaskazini, Shinyanga upande wa kaskazini mashariki, Katavi na Rukwa upande wa kusini na Tabora upande wa mashariki. Kiutawala mkoa una wilaya 6, halmashauri 8, moja ya manispaa na moja ya mji na 6 za wilaya. Tuna tarafa 21, kata 139. Lakini nafikiri mtakuwa na interest zaidi kujua mkoa una jumla ya watu 2,470,967, ambako kati ya hao wanaume ni takriban 1,186,833 sawa na asilimia 48.03, na wanawake ni 1,284,134 sawa na asilimia 51.97. Kwa hiyo utaona ni kama vile vile tulivyopata taarifa ya nchi kwa ujumla, wakina mama ni wengi zaidi kuliko sisi wakina baba. Ndugu zangu wanahabari, hali ya uchumi ya mkoa inaendelea kuimarika, ambapo pato la mkoa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.1 kwa mwaka 2020 hadi trilioni 5.6 kwa mwaka 2024, sawa na ukuaji wa asilimia 38.6. Vile vile pato la wananchi limeongezeka kutoka shilingi milioni 1.4 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi milioni 1.1 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 45.4. Mkoa wa Kigoma, ndugu zangu, ni miongoni mwa mikoa yenye ardhi ya kutosha, yenye rutuba, uoto wa asili na hali ya hewa ya kuvutia sana. Mkoa una mazingira yenye kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwemo milima, mabonde, mito, hifadhi za wanyama, misitu na uwepo wa ziwa Tanganyika ambalo linashika nafasi ya pili duniani kwa kuwa na kina kirefu cha maji. Ndugu zangu, ni vizuri nikazungumzia swala la usalama. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma kwa ujumla imekuwa tulivu, Licha ya kuwa na matukio machache ya uhalifu wa amani. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamepambana kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari, na kwa kweli ni shwari. Na nilikuwa naangalia takwimu, ukiangalia 2020 na 2025 kuna upungufu mkubwa sana wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Matokeo yanayotokea unyang'anyi wa kutumia silaha ni ile ya kuvizia mara moja moja yanatokea, lakini bahati nzuri yakitokea, waandishi wa habari, huwa vyombo vyetu kwa kushirikiana na wananchi wanafanikiwa kuwapata wahusika. Na kama mlivyosikia siku ile waliposema kwamba wamenibipu, na mimi nikasema nitawapigia. Taarifa nilizonazo, operation zinaendelea, askari wetu wako wengi Kigoma sasa maeneo yote, na wala sio eneo moja tu la Kibondo, ni mkoa mzima wanafanya operation kuhakikisha kwamba hao waliofanya hili tukio la kushtukisha wanaokamatwa na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Kwa mfano, nilikuwa naangalia makosa dhidi ya makosa ya kuwania mali, tukaona tupate takwimu za miaka 2023 na 2025 tuone hali ikoje. Jumla makosa ya kuwania mali kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 yalipotiwa makosa 592 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwezi Julai 2024 hadi Juni 2025 yalipotiwa makosa 371, ambapo kuna kuwa na upungufu wa makosa 221 ambao ni sawasawa na asilimia 37. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, kwa upande wa makosa ya usalama barabarani kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 jumla ya ajali zilikuwa 67 tu za usalama barabarani zikiripotiwa ikilinganishwa na ajali 53 ziliripotiwa katika kipindi hicho cha Julai 2024 hadi Juni 2025. Kuna upungufu wa matukio 14 sawa na asilimia 20 kwa upande wa ajali barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa upande wa uhamiaji, mafanikio ambayo yameonekana toka 2020 na 2025. Ndugu zangu, ifahamike kuwa mkoa wa Kigoma unapakana na nchi jirani za DRC na Burundi. Kwa hiyo imekuwa tunafanya operations za mara kwa mara kuhakikisha kwamba hawa wenzetu jirani hawatuingilii na kuvuruga imani ya nchi yetu, kwa sababu kama mnajua wenzetu maisha yao si kama sisi. Wana tendency ya kusema kwamba wakija kwetu wanakuja Dubai. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja wengi wanakuja kwa nia na lengo ambalo sio zuri. Kwa hiyo watu wetu wamekuwa wanafanya operation za mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Hivyo idara ya uhamiaji mkoa katika kipindi cha miaka 4 imefanikiwa kutekeleza zoezi la kufanya doria za mara kwa mara kwa kuimarisha udhibiti katika vizuizi vyote vya wilaya na mikoa ili kuzuia uingiliaji holela wa wahamiaji haramu katika maeneo yote ya mkoa wa Kigoma. Aidha, mafanikio mengine yamefanikiwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 ni pamoja na ongezeko la watumishi, ambapo mwaka 2020 kulikuwa na idadi ya watumishi 94, ambapo hadi kufikia 2025 serikali imeongeza idadi ya watumishi na kufika hadi 158. Ongezeko la ofisi, mwaka 2020 kulikuwa na idadi ya vituo 6 vya kuingia na kutoka nchini, ambapo kwa mwaka 2025 kuna idadi ya vituo 8 vya kuingia na kutoka nchini, ambapo ni ongezeko la vituo 2. Kwa hiyo utaona kumekuwa kunapigwa hatua hatua ukilinganisha mwaka 2020 na mwaka 2025 kwa upande wa uhamiaji. Mafanikio yalifikiwa kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Ndugu waandishi habari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kustawisha maisha ya kila Mtanzania pamoja na kuandaa mazingira wezeshi ili kutokomeza umaskini. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyofanikiwa kupata mafanikio makubwa kupitia dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mkoa ulipokea jumla ya shilingi trilioni 11.4. Naomba nirudie hii, trilioni 11.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mchanganuo ufuatao kwa kila sekta. Mbona nieleze kwa kila sekta ili muweze kuona. Kwa mfano, ujenzi wa reli ya SGR Tabora hadi Kigoma na Uvinza hadi Msongati kuelekea Burundi, Mheshimiwa Rais ametoa trilioni 9.4.
Ujenzi wa barabara mbalimbali ambazo zinatawaliwa na TANROADS, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 731.5. Miradi ya reli ametoa jumla ya shilingi bilioni 589.9. Miradi ya meli ametoa jumla ya shilingi bilioni 589.9. Kuna meli ya Sangara inajengwa, imekamilika, imeanza kuoperate. Kuna reli ya Mwongozo na inakamilika, lakini kuna reli ya Liemba nayo iko inakaribia kwenye finishing. Lakini upande wa nishati jumla ya bilioni 501.7. Upande wa afya shilingi bilioni 98. Elimu shilingi bilioni 89.3. Ukarabati na uboreshaji wa uwanja wa ndege Kigoma shilingi bilioni 40. Ujenzi wa nyumba za viongozi na ofisi shilingi bilioni 24. Na miradi ya maji jumla ya shilingi bilioni 7.7. Kwa hiyo jumla yake kuchukua ina maana kwamba ametoa jumla ya trilioni 11.4 kwa ajili ya mkoa wa Kigoma. Ndugu waandishi habari, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta zilizopokea fedha hapo juu hadi kufika Julai 2025 upo katika hatua mbalimbali, ambapo baadhi ya miradi ya maendeleo imekamilika, mingine inaendelea kutekelezwa, na huku miradi mingine ikiwa katika mchakato wa kuelekea kuanza kutekelezwa. Maelezo yanayofuata ni ufafanuzi wa mafanikio yaliyopatikana kwa kila sekta kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025. Ndugu wanahabari, kwa upande wa afya, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mkoa katika sekta ya afya umepata mafanikio yafuatayo: Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya umeongezeka kutoka asilimia 86 mwaka 2020 hadi asilimia 92 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 6. Kuongezeka kwa hospitali ya wilaya kutoka 3 mwaka 2020 hadi 8 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 166.6. Kuongezeka kwa vituo vya afya kutoka 34 mwaka 2020 hadi 53 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 55.8. Na nikataka waandishi wa habari niweke asilimia kwa maana makusudi maalum. Unapoona asilimia ni rahisi kucapture kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka kuliko ningeanza kutaja figures nyingi baadaye singeweza kutoa uhalisia. Kwa mfano, kuongezeka kwa vituo vya afya kutoka 34 mwaka 2020 hadi 53 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 55.8. Inakaa kuonekana ongezeko kiasi gani limeongezeka. Kuongezeka kwa idadi ya zahanati kutoka 236 mwaka 2020 hadi 286 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 19.9. Kuongezeka kwa nyumba za watumishi wa afya kutoka 384 mwaka 2020 hadi 416 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 8.3. Kwa ndugu waandishi wa habari, aidha katika maeneo mengi ya mkoa umbali kutoka makazi ya watu na vituo vya kutolea huduma za afya umepungua kwa kiasi kikubwa. Sambamba na mafanikio hayo, serikali ya awamu ya sita imeanza kutekeleza ujenzi wa chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili kampasi ya Kigoma, ambayo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 14. Pia serikali inatarajia kuanza ujenzi wa hospitali ya kanda ambayo itahusisha utoaji wa huduma za matibabu ya kibingwa na kutoa fursa kwa wakazi wa ndani na nje ya mkoa sambamba na nchi jirani kupata huduma bora za matibabu na uchunguzi wa kiafya. Matarajio ni kwamba baada ya kukamilisha kwa taasisi hizo tutaongeza fursa za matibabu za kibingwa, ongezeko la ikama ya watoa huduma ya afya, fursa ya uwepo wa huduma ya mazingira ya kitalii pamoja na kuongezeka kwa fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma. Upande wa elimu, ndugu waandishi wa habari, sekta ya elimu imeendelea kuimarika ambapo serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha huduma ya elimu kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu na kuongeza idadi ya walimu kwa shule ya msingi, sekondari na vyuo vya kati. Mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya elimu yamefanikisha ongezeko la uandikishaji na udahili wa wanafunzi, kupandishwa kiwango cha ufaulu pamoja na kupunguza umbali wa wanafunzi kufuata huduma ya elimu. Mafanikio ni mengi, nitaje baadhi ya machache. Kuendelea kutekeleza mpango wa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita.
Kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi kutoka 664 mwaka 2020 hadi 742 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 11.74. Kuongezeka kwa idadi ya shule sekondari kutoka 194 mwaka 2020 hadi 256 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 31.9. Kuongezeka kwa idadi ya vyumba vya madarasa ya shule ya msingi kutoka madarasa 5401 mwaka 2020 hadi 6057 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 12.1. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio ni mengi sana, nikianza kuyataja hapa tutakesha. Naomba niishie hapo kwa upande wa elimu. Ndugu zangu waandishi wa habari, upande wa maji, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 serikali iliweka kipaumbele katika uendelezaji na uimarishaji upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi, ikiwa na pamoja na kuhakikisha kaya nyingi zaidi zinaunganishwa na huduma ya maji. Katika kutekeleza azima hiyo, mafanikio makubwa yamepatikana ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa huduma ya upatikanaji wa maji safi kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kutoka asilimia 67.9 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 77 mwaka 2025. Kuimarika kwa usambazaji wa maji ambapo vijiji 246 vimefikiwa kupitia mtandao wa bomba na vijiji 44 vinapata maji kupitia visima na chemchemi zilizoboreshwa. Kukamilika kwa miradi 91 na kuanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wapatao milioni 1.4 na kuendelea na utekelezaji wa miradi 20 iliyo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuongezeka kwa kasi ya uchimbaji wa visima vya maji kutoka visima 49 mwaka 2020 hadi visima 101 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 106.1. Ndugu waandishi wa habari, tuingie kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ni uti wa mgongo kwa maisha ya Wanakigoma. Mafanikio yaliyofikiwa kisekta ni kama yafuatayo. Ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 2.8 kwa mwaka 2021 2020 hadi kufikia tani milioni 3.3 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 17 na kufanya mkoa kujitosheleza kwa chakula. Ni kabla ya kufika Kigoma nilifikiri labda kuna shida ya chakula. Hisia yangu nikafikiri ni mgebuka labda na dagaa na nini. Lakini waandishi wa habari ukifika, nilikuwa nakwenda Kasulu, Kibondo. Saa hizi magari yamejaa sana kutoka Burundi, kutoka DRC, kutoka Zambia, wanakuja kununua chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji wa chakula biashara, kwa kweli kwa upande wa mkoa wetu wa Kigoma ardhi inakubali vyakula vya aina vyote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kueleza kwamba kwa kweli tukijipanga vizuri, haya mazao ambayo tunasema mazao ya biashara yanaweza kanufaisha kwa kiasi kikubwa wananchi wetu wa Kigoma. Ongezeko katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara kutoka tani 4.2 mwaka 2020 hadi kufikia tani 14.2 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 9. Ongezeko katika uzalishaji wa zao la chikichi kutoka tani 25,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 35,000 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 40. Kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za chikichi aina ya Tenara kutoka idadi ya mbegu milioni 1.6 kwa mwaka 2020 hadi milioni 2.9 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.4. Kufanyika kwa manunuzi ya vitendea kazi wezeshi ambapo katika kipindi cha miaka minne jumla ya pikipiki 153, vipima udongo 5 na magari mawili vimenunuliwa. Ndugu waandishi wa habari, swala la vipima udongo ni la msingi sana, kwa sababu unakuta udongo uko acidic, uko alkaline na kuna udongo ambao unasupport aina fulani ya mazao. Sasa watu wetu wasipokuwa na hivi vipimo, yeye anaweza kupanda mahindi, kumbe ni udongo ambao hauwezi kusupport mahindi. Kwa hiyo naamini vipimo hivi vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya analysis na kujua aina ya udongo na unaweza kupanda mazao aina gani.
Ndugu zangu, mkoa umefanikiwa kupata maafisa ugani 7 kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, Building Better Tomorrow. Kwa hiyo tulipata vijana 7 ambao wanasaidia kwenye swala kubwa kama extension officers. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa kilimo naomba niishie hapo. Lakini mkiniruhusu niendelee naweza nikaendelea mwisho mkachukia. Naomba niishie hapo, manake ni mengi mno. Manake wakati wananiandalia hii nikawa nasema sasa haya jamani, nikisoma waandishi wa habari bahati nzuri na wafahamu. Wengine wataanza sasa kusinzia alafu watanisikiliza. Au mnataka niendelee kueleza? Si anatosha jamani kwa mkoa Kigoma? Kwa hiyo mnaporipoti semeni kwa kweli Kigoma kumekucha, kilimo kinafanyika kwa kiasi kikubwa sana na kitasaidia kuleta maendeleo kwa wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa upande wa mifugo, serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ndogo ya mifugo katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma kupitia mauzo mkoa wa Kigoma, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hiyo katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 ni pamoja na kusambaza dawa za ruzuku za kuogea mifugo lita 1673, ujenzi wa ukarabati wa majosho 16 yenye thamani ya shilingi milioni 442.5, kuimarisha huduma za ugani kwa kugawa pikipiki 51 kwa ajili ya maafisa mifugo, kuongeza idadi ya maafisa ugani mifugo kutoka 72 mwaka 2020 hadi 92 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 27.7. Kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita 258,040 mwaka 2020 hadi kufikia 289,032 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 12. Kutenga hekta 52,245.2 kwa ajili ya maeneo ya malisho. Jumla ya chanjo dozi milioni 2.1 zimetolewa zikiwa na ruzuku katika kipindi cha miaka 4. Ndugu waandishi wa habari, kwenye sekta ya uvuvi, ili kuongeza ajira na pato la serikali na kuongeza ajira na pato la nchi, serikali imeendelea kuendesha utaratibu na usimamizi wa mazao ya uvuvi kwa kuboresha miundombinu na kuimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya uvuvi. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha miaka 4 imepata mafanikio yafuatayo: Uwezeshaji wa wavuvi na wachakataji kupitia mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi. Serikali ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi na wachakataji ambayo imewezesha kupatikana kwa boti 6 za kisasa kwa wavuvi na wachakataji wa mazao ya uvuvi ambao umechangia kuongeza thamani ya bidhaa za uvuvi na kukuza biashara ya bidhaa za uvuvi. Kuwezesha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambapo jumla ya vizimba 26 vimeanzishwa. Kuwezesha upatikanaji wa vifaranga vya samaki na chakula kwa ajili ya kulisha vifaranga vya samaki. Kuwezesha wavuvi kupata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 300 kupitia benki ya NMB. Uboreshaji wa miundombinu ya uvuvi, serikali kwa kipindi cha miaka hiyo imetoa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 700 ambacho kimewezesha ujenzi wa miaro ya Katonga katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji na Buhigu katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Aidha, kwa kipindi cha miaka 4 serikali imewezesha kufanyika kwa mafunzo kwa Fisheries Game Scout 51 ambayo yaligharimu jumla ya shilingi milioni 285.6. Katika kipindi cha awamu ya sita serikali imetoa ruzuku yenye thamani ya milioni 221.0 iliyowezesha kupatikana kwa vifaa vya kutunzia kuhifadhi samaki dagaa wabichi cold boxes 350. Ndugu waandishi wa habari, tuna mengi sana kuhusu uvuvi. Naomba kwa ridhaa yenu niishie hapo, niingie upande wa maliasili na utalii. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maliasili na utalii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya kuendeleza na kuhakikisha uhifadhi mzuri wa maliasili sambamba na upatikanaji endelevu wa huduma za kiuchumi, kijamii na kimazingira kwa jamii. Kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mafanikio yafuatayo yamepatikana kwa upande wa maliasili.
Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mkoa umefanikiwa kufanya hifadhi endelevu ya misitu ya vijiji 141 yenye jumla ya hekta 91,691 katika halmashauri zote za wilaya. Usimamizi wa misitu ya halmashauri mitatu za Uvinza, msitu wa Masito ya Butongwe na Kasulu, msitu wa Makingi zenye ukubwa wa hekta 208,556. Kuna mengi ndugu waandishi wa habari yamefanyika upande wa maliasili na utalii. Ndugu zangu, nipende tu kusema kwamba kwa upande wa maliasili na utalii, kwa kushirikiana na wadau wa mazingira, mkoa umeendeleza kampeni za upandaji miti ambapo kuanzia 2020 hadi kufikia 2025 jumla ya miti milioni 34.5 imepandwa katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Lengo ni kuongeza uoto wa asili, kuhifadhi vyanzo vya maji na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, nizungumzie sekta ya madini. Sekta ya madini ina nafasi ya pekee katika kuchangia ukuaji wa pato la taifa, upatikanaji wa fedha za kigeni na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Mafanikio yaliyopatikana katika usimamizi wa sekta hii ni pamoja na yafuatayo: kuongezeka kwa uzalishaji wa dhahabu kutoka gramu 12,5 mwaka 2020 hadi gramu 15,2 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 22. Kuongezeka kwa fedha za kigeni zilizotokana na uuzaji wa madini kutoka dola za Marekani 22.6 mwaka 2020 hadi dola za Marekani 115.4 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 411. Kuongezeka kwa masoko ya madini kutoka soko moja mwaka 2020 hadi masoko mawili mwaka 2025. Kuongezeka kwa utoaji wa leseni za uchimbaji kutoka leseni 354 mwaka 2020 hadi leseni 799 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa mbali, niwakaribishe mwende Kakonko. Kakonko kuna madini ya dhahabu. Msije mkafikiri dhahabu iko Geita tu, hata Kakonko hapa karibu unateremka tu unafika Kakonko, unaomba leseni, na hatuna shida sana kutoa leseni. Inategemea na nguvu yako katika kuchimba. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha mkoa wa Kigoma. Manake watu wengi wanafikiria ni Geita, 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 wanafikiria Mara, Mara, na sisi hapa Kakonko kwa ndugu zenu dhahabu ipo. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu biashara. Na biashara ni kama mlisikia siku moja nasema uwekezaji jamani tuanze sasa. Manake leo si waandishi wa habari, kesho ni si waandishi wa habari. Ukianza sasa investment itakusaidia kesho ukiwa kule Musoma umestaafu unapata riziki, au sio? Hiyo biashara ni muhimu sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa kutambua biashara ni nguzo na kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi, kuongeza uwezo wa taifa kujitegemea na uzalishaji wa ajira. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hii muhimu ni pamoja na kuanzishwa kwa viwanda vikubwa vinne: kiwanda cha kusafisha mafuta ya mawese, kiwanda cha magodoro, kiwanda cha pamba, kiwanda cha simenti. Aidha, mkoa una jumla ya viwanda vya kati 126, vidogo 20 na vidogo sana 35. Katika kipindi cha miaka minne, maeneo yenye jumla ya ukubwa wa hekta 19.5 katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma yametengwa kwa ajili ya shughuli ya uwekezaji. Aidha, eneo la kanda maalum ya kiuchumi linaitwa Kigoma Socio Economic Zone lililopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji yenye ukubwa wa hekta 91.4 91.4 limeendelezwa na hivyo kuongeza idadi ya uwekezaji kutoka uwekezaji watatu hapo awali hadi kufikia wawekezaji 9. Lakini baadhi ya viwanda hivyo kwenye hiyo special zone, tuna kiwanda cha saruji, kuna kiwanda cha uzalishaji wa umeme, tuna kiwanda cha uchakataji wa mazao ya asili, kuna kiwanda cha mbolea, kiwanda cha mafuta ya mawese, kiwanda cha kutengeneza nondo na misumari, kiwanda cha kuchakata nafaka, kiwanda cha vinywaji, Na utengenezaji wa nguo na viwanda. Kuna vingine vimeanza kufanya kazi na vingine viko kwenye process, vinashughulikiwa, vianza kujengwa. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu wa biashara, mkoa kama mkoa uliona upange eneo very special kwa ajili ya viwanda, na viwanda kwa kweli tunapata wawekezaji wengi sasa wanakuja kuona kwamba ni fursa kwa ajili ya kuwekeza, na sio siri. Sisi Kigoma tuna tayari tuna masoko, hasa masoko ya nje. Wote ni mashahidi, mnajua kinachoendelea DRC. Wote ni mashahidi, mnajua kinachoendelea Burundi. Wote ni mashahidi, mnajua upande wa chakula Zambia iko namna gani. Kwa hiyo sisi soko lipo, kinachotakiwa ni sisi kuona namna gani tunaweza kutumia hiyo fursa ili tuweze kupata fedha zaidi. Kuongezeka kwa vituo vya uendelezaji ujasiriamali kutoka kimoja mwaka 2020 hadi vituo 6 mwaka 2025, na hivyo kuwezesha huduma za ujasiriamali na biashara. Ndugu waandishi habari, nizungumzie habari za miundombinu. Katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais, kumekuwa na mafanikio mbalimbali. Baadhi ya mafanikio ambayo nitayataja ni kama yafuatayo. Kupitia wakala wetu wa barabara Tanzania, TANROADS, mkoa wa Kigoma katika kipindi cha miaka 2020 hadi 2025 tumepata mafanikio yafuatayo. Sijui nilisema yale mabarabara yao yanaonekana kwenye screen au yanaonekana. Ras, maana nataka waone mabarabara yalivyojengwa kule ni balaa. Bana yaona eh? Maana mimi nilipita zile barabara nikasema mbona hapa naweza kupinduka. Yaani barabara imechanwa katikati ya mlima. Sasa unasema huko nakokwenda nitafika salama au namna gani? Barabara zimechongwa, ndugu zangu waandishi wa habari, mkifika mtashangaa. Mimi bahati nzuri hii dunia nimezunguka sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza hapa niko Kigoma au niko China? Hebu naomba tujipigie makofi basi jamani. Waki waandishi wa habari mmenuna namna hii, mmenuna na nini? Hii haipendezi. Sijazoea waandishi wa habari kuwa wamenuna. Au mambo yamewaingia, au sio? Kwa hiyo barabara zile kama wananchi wetu wanaona watafurahi kwamba kweli kuna kazi imefanyika. Kwa sababu kuna mahala walifika wanasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaomba tukupitishe kwenye barabara. Nikasema hii barabara mbona uchongaji umechongwa na watu wetu kweli? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kimefanyika. Kwa hiyo nieleze machache kuhusu TANROADS. Mkoa wa Kigoma katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 tumepata mafanikio yafuatayo. Ujenzi wa barabara ya Kasulu hadi Kabingo kilomita 184 umetekelezwa kwa asilimia 93. Ujenzi wa daraja la Malagarasi katika barabara ya Kabingo Kasulu kwenda Manyovu Kigoma umekamilika na daraja linatumika. Ujenzi wa barabara ya Nduta Junction Kibondo mjini kilomita 25.9 umefikia asilimia 33.5 ambapo kilomita 8.35 za rami zimekamilika. Ujenzi wa barabara ya Kibondo hadi Mabamba kiwango cha rami kilomita 47.9 umefikia asilimia 32. Ujenzi wa barabara ya Malagarasi mpaka kwenda Uvinza kilomita 51.6 umefikia asilimia 83 ambapo kilomita 36 za rami zimekamilika. Ujenzi wa daraja katika mto Malagarasi juu mita 70 barabara ya Buhigwe Kitanga Kumsenga unaendelea na umefikia asilimia 50. Ujenzi wa daraja la Malagarasi chini Ilagala mita 200 barabara ya Simbo Ilagala Kalia hadi sasa usanifu wa kina na upembuzi yakinifu uliofanywa na kampuni ya Howard Consultant Limited ya Tanzania umekamilika. Upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege Kigoma hadi sasa unaendelea na kazi imefikia asilimia 27. Kwa ndugu waandishi wa habari, nafikiri kwa upande wa mafanikio upande wa miundombinu niishie hapo kwa sababu ni mengi sana. Bandari. Ndugu waandishi wa habari, mkoa kupitia mamlaka ya bandari Tanzania, mkoa umetekeleza miradi ya ujenzi wa bandari ya Ujiji na ujenzi wa bandari ya Kibirizi. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Ujiji unaendelea kutekelezwa na kampuni ya China Railway 15 Bureau Group Corporations kwa gharama ya shilingi bilioni 8 na mradi umekamilika kwa asilimia 98, ila unakabiliwa na changamoto ya bandari kujaa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Kibirizi unatekelezwa na mkandarasi huyo huyo kwa gharama ya shilingi bilioni 16.5. Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 98.
Pia unakabiliwa na changamoto ya bandari kujaa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Naomba niishie hayo hapo kwa upande wa bandari. Na ndugu waandishi wa habari, nizungumzie habari ya anga. Katika kipindi hiki cha miaka 4, serikali imeendelea kuboresha na kuimarisha usafiri kwa njia ya anga kwenye mkoa wa Kigoma. Uwanja wa ndege Kigoma unaendelea na maboresho mbalimbali. Miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege inasimamiwa na wakala wa barabara TANROADS. Mkoa wa Kigoma chini ya ufadhili wa European Investment Bank. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na upanuzi wa maegesho ya ndege Apron, utekelezaji umefikia asilimia 67. Ujenzi wa jengo la abiria, utekelezaji umefikia asilimia 21.9. Maegesho ya magari na barabara ya kuingia, utekelezaji umefikia asilimia 41. Ujenzi wa mnara wa kuongoza ndege control tower, utekelezaji umefikia asilimia 24.5. Ujenzi wa kituo kidogo cha umeme, utekelezaji umefikia asilimia 43.7. Ujenzi wa uzio wa usalama perimeter fence, utekelezaji umefikia asilimia 57.4. Aidha, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu muhimu na wa kimkakati umefikia asilimia 27. Ndugu waandishi wa habari, nizungumzie kidogo kuhusu nishati. Lengo la serikali ya awamu ya sita la kufungua mkoa wa Kigoma na kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwa ukanda wa magharibi linaendelea kufikiwa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Dhamira hiyo inakwenda sambamba na kuona mkoa unakuwa na nishati ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi na ya kijamii. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita ni pamoja na mkoa kufanikiwa kuungwa kwenye gridi ya taifa, njia ya msongo wa kati kilovolt 33 unatoka katika kituo cha kupozea umeme cha Kidahwe, kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vijiji 306 kati ya 306 sawa na asilimia 100, pamoja na vitongoji 1461 kati ya vitongoji 1858 sawa na asilimia 78.6. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ukiona vijiji vyenyewe viko 306, umeme umefikiwa vijiji vyote isipokuwa baadhi ya vitongoji tu ambavyo ni asilimia chache, ambayo taarifa niliyopata leo asubuhi ni kwamba wanaendelea watu wa TANESCO kuhakikisha kwamba hata hivyo vijiji vinapata umeme. Lakini ukiona katika vijiji vyote 306 vijiji vyote vimepitiwa na umeme, kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana. Kuwepo kwa ongezeko kubwa la wateja waliounganishwa na huduma ya umeme kutoka wateja 62,759 mwaka 2020 hadi wateja 116,320 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.3. Kuendelea na utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao umelenga kuboresha afya ya jamii na kulinda mazingira safi ya kupikia kwa utoaji elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hali hii ya matumizi ya nishati katika taasisi imefikia asilimia 11.7. Tunayo mengi hapa, lakini naona kwa upande wa nishati niishie hapa. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa ardhi, katika kipindi hicho hicho 2020 hadi 2025, serikali katika mkoa wa Kigoma inaendelea kupanga, kupima na kukamilisha ardhi, kumilikisha ardhi kwa wananchi. Aidha, miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa ni kama ifuatayo: kuongezeka kwa utoaji hati miliki za ardhi kutoka 4432 mwaka 2020 hadi 13,886 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 213.3. Kuongezeka kwa utoaji hati miliki za kimila kutoka 1370 mwaka 2020 hadi 15,597 mwaka 2025. Kuongezeka kwa vijiji vyenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kutoka vijiji 95 mwaka 2020 hadi vijiji 170. Na wote tunajua changamoto ya kutokuwapo na mpango mzuri wa matumizi bora, wakulima na wafugaji wamekuwa wanapigana mara kwa mara na kunasababisha mpaka mauaji. Kwa hiyo sisi tumeona kuwa hili ni jambo la msingi na tayari tumeshatenga maeneo ambayo wafugaji wanaweza wakafuga mifugo yao na sehemu ambayo wakulima wanaweza wakalima mazao yao. Kutatua migogoro ya ardhi zaidi ya 167 na mingine ikiendelea kutatuliwa kuendana na taratibu zilizowekwa kiserikali. Uwezeshaji wa kiuchumi. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha miaka 4, mkazo mkubwa wa serikali ni katika kuhakikisha kuna kuwepo na maendeleo jumuishi kiuchumi kwa makundi yote ya kijamii, ikihusisha makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Ili kuleta maendeleo jumuishi ya kiuchumi kwa wote. Katika kufikia azima hiyo, mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na yafuatayo: kuongezeka kwa utoaji wa mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka shilingi bilioni 2 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi bilioni 6.4 mwaka 2025. Kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini kwa kuongeza fedha za TASAF kutoka shilingi bilioni 45.3 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 61.5 mwaka 2025. Kupungua kwa kaya maskini kutoka kaya 112,887 mwaka 2020 hadi kaya 42,194 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, miradi ya kimkakati, naomba hapa nipigilie msumari kabisa. Miradi ya kimkakati ni muhimu kwa lengo la kuongeza mapato na kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuendelea na uimarishaji wa ukarabati wa meli ya MT Sangara ambayo inatumika kubeba shehena ya mafuta kiasi cha lita 410,000 katika ziwa Tanganyika ambapo imefikia 99%. Hii meli kwetu ni muhimu sana kwa ajili ya mafuta, kuhakikisha kwamba mafuta wakati mwingine anakwenda kunakohusika. Kwa hiyo meli hii ni kiunganishi tegemezi kwa shehena mafuta yanayosafirishwa kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Kwa hiyo imefikia 99%, ndugu waandishi wa habari. Kuendelea na utekelezaji wa ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo ambapo imefikia 15%. Meli hii inatarajiwa kutoa huduma ya usafiri kwa abiria na mizigo kwa wakazi waishio katika mwamba wa ziwa Tanganyika na kuongeza utalii kwa kuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii wanaofika nchini kutokana na historia yake na kwa kuzingatia meli hii ni sehemu ya urithi wa taifa. Jamani, taarifa imetengenezwa lini? Elfu moja na mwaka gani? 1005, sio? Ina muda mrefu hapa hiyo. Ni ya muda mrefu hii. Kwa hiyo watu wanakuja kuiangalia meli ya muda mrefu, mpaka sasa bado ipo. Ina miaka mingi na kwa kweli ni ya msaada sana kwa wakazi wanaozunguka ziwa Tanganyika. Kuendelea na ukarabati wa meli ya MV Mwongozo yenye uwezo wa kubeba abiria 800 na tani 80 za mzigo. Mzabuni wa kufanyia ukarabati ameshapatikana ambaye ni kampuni ya Songoro Marine ya Mwanza, na kwa sasa taratibu za maandalizi za mkataba zinaendelea. Kuendelea na ujenzi wa stendi ya mabasi ya Kakonko kwa gharama ya shilingi milioni 351.4 ambapo ujenzi umefikia 85%. Kuendelea na ujenzi wa vibanda 15 vya nyongeza soko la mpakani Mhangwe wenye gharama ya shilingi milioni 85.5 ambavyo viko katika hatua ya kuwezeka. Kuendelea na ujenzi wa vibanda 34 vya kibiashara katika soko kuu la Kakonko mjini wenye gharama ya shilingi milioni 368.3 ambao umefikia kwa 93%. Ndugu waandishi wa habari, swala la utawala bora ni la msingi. Maendeleo hawezi kuwepo kama utawala bora hauko madhubuti. Serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria ili kuwa na mazingira wezeshi kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo. Kuimarika kwa utawala bora kumewezesha kukuza demokrasia, kujenga moyo wa uzalendo, kudumisha amani na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wa Kigoma kwa kipindi cha 2020 hadi 25 ni pamoja na yafuatayo: Kutekelezwa kwa programu za mikakati mbalimbali ya kushughulikia malalamiko ya wananchi ikiwemo programu ya msaada wa kisheria ya Samia ambayo kwa kweli kwetu imekuwa ni msaada mkubwa sana. Kuongezeka kwa vituo vya polisi kutoka 54 mwaka 2020 hadi kufikia vituo 62 mwaka 2025 na hivyo kuimarisha usalama wa raia na mali zao, kudhibiti uhalifu, kuimarisha amani katika mkoa na kuwezesha wananchi kupata huduma za polisi. Waandishi wa habari hapa watasema vituo kwa nini vikiongezeka? Maanake vituo vinapokuwa karibu na wananchi, maanake inakuwa rahisi kuwahudumia, kutoa huduma. Ujenzi wa majengo ya utawala ikiwemo kukamilika kwa ujenzi wa ofisi ya wakuu wa wilaya ya Buhigwe na Uvinza, kuendelea na ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kakonko, kukamilika kwa ujenzi wa ofisi za tarafa za Buhigwe, Kasanda, Nyaronga, Kirula. Kwa kweli kimsingi ujenzi wa nyumba za katibu tawala na wilaya ya Kigoma unaendelea hadi kufikia mwaka 2025 kuna nyumba 43 za wakuu wa idara Katika halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma ambazo zimechangia kuboresha mazingira ya kazi kwa watendaji wa serikali katika kuwahudumia wananchi. Ndugu waandishi wa habari, najua muda wangu unakaribia na mimi nimekaribia kuhitimisha. Kwa kuhitimisha, nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya, kwani ameutazama mkoa wa Kigoma kwa jicho la kipekee sana. Ikumbukwe miaka kadhaa iliyopita usafiri wa kwenda mkoani Kigoma hususan upande wa barabara ulikuwa na changamoto ya vumbi wakati wa kiangazi na tope wakati wa masika. Lakini kwa sasa barabara kuu zinazounganisha mkoa na mkoa wa Tabora na Shinyanga ili kuingia mkoani Kigoma zimejengwa kwa kiwango cha lami na zipo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji na tayari zinatumika. Aidha, nitumie fursa hii kuwaalika wawekezaji mkoani Kigoma. Kwa sasa umeshaunganishwa na umeme wa gridi ya taifa na tayari baadhi ya wawekezaji katika sekta ya viwanda wameshaanza kujenga viwanda vikubwa vya saruji, utengenezaji wa mabati na uchakataji wa mazao ya asali katika eneo maalum la uwekezaji linaloitwa Kigoma Special Economic Zone lililopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Aidha, kwa sasa mkoa umejikita katika kuimarisha diplomasia ya uchumi tukiwa na lengo la kuzidi kuibua na kuimarisha uzalishaji kupitia maeneo ya uwekezaji na vivutio vya utalii sambamba na kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, mkoa na taifa kwa jumla kupitia fursa zilizopo mkoani Kigoma. Vile vile nishukuru idara ya habari Maelezo kwa kuandaa programu hii ambayo kwa namna moja au nyingine inatupa fursa ya kufahamisha umma kuhusu malengo na mafanikio ya kazi nzuri zinazotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kufanya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo na kuifanya nchi yetu iweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na asanteni kwa kunisikiliza tena.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ubakie hapo hapo. Kwa kuwa muda ni mdogo sana tuliobakiza, naomba nichukue maswali mawili muhimu sana. Naomba uende moja kwa moja kwenye swali.
Naitwa Magnus Mahenge, naandikia gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja kwenye swali. Katika zile fedha trilioni 11, kama nimehesabia vizuri, kama ninavyotumia percentage, asilimia, karibu asilimia 75 zinakwenda kwenye SGR kuunganisha Kigoma na nchi jirani. Fursa hiyo mkoa wa Kigoma itaitumiaje kufaidika, kwa sababu ni diplomasia ya uchumi ya kimataifa?
Asante. Tunakwenda tunajibu moja moja au nitajibu kwa jumla? Aha.
Naitwa Bahati Msanjila, natoka Crown Media. Ulizungumza kuhusiana na kudhibiti uhalifu, na ukiangalia miaka ya nyuma kidogo, Kigoma iliwahi kutajwa pia kuhusiana na vitendo vya ukatili. Kwa namna gani mmeweza kudhibiti vitendo hivi vya ukatili, lakini pia mmeweza kulinda mipaka? Lakini pia Kigoma imetajwa na hivi karibuni na Waziri wa Maendeleo ya Jamii kwamba ni mmoja kati ya mkoa ambao una watoto wanaofanyishwa kazi za mtaani. Kwa namna gani mmedhibiti? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni takwimu ya mwaka 2024.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maswali mawili naomba nikukaribishe ili uweze kuyajibu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa maswali yenu mazuri. SGR ni muhimu sana kwetu kwa sababu SGR tutashirikiana na mwenzetu wa Burundi katika kuijenga kutoka kwetu kwenda Burundi. Na unaposema diplomasia ya uchumi ndio hapo sasa. Wote ni mashahidi, tunajua maisha ya wenzetu yalivyo. Kwa hiyo ukizungumzia swala la mazao, tutapeleka mazao mengi sana kunako kwa wenzetu. Lakini tunapozungumzia swala la watalii, tutapata kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutakuzungumzia swala la investment, wawekezaji, tunaweka kwamba tutapata wawekezaji wengi. Lakini pia katika usafiri, tunajua kabisa SGR itasaidia watu wetu. Na nilikuwa nawaambia ndugu zetu wana Kigoma kwamba twende Wakati mwingine kuweka investment yetu Burundi. Burundi, ndugu zangu, sio siri. Wakati mwingine wanasema ni vizuri waje kufia Tanzania kwa sababu kule wanaona ni huku kwetu ni Dubai yao. Kwa hiyo masoko ya vitu vyetu vyote viko Burundi. Kwa hiyo hata unapozalisha unajua swala la soko sio tatizo, kwa sababu soko tayari tunalo. Shida tunakuta ni uzalishaji. Wewe hata mpaka sasa ukiangalia maji yetu mengi yanayozalishwa huku yanakwenda kule. Kwa hiyo ni kwamba unapozungumzia usafiri kwenye zile aids of trade, swala la usafiri ni la msingi sana. Sasa swala la market tayari lipo. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni sisi tuimarishe usafiri, tuweze kupeleka mizigo yetu, tuweze kupeleka vifaa vyetu kule kwa wenzetu ambao tayari wanasubiri, wanahitaji msaada wetu sisi. Kwa hiyo kimsingi, ili tuweze kujenga uchumi wetu, uchumi ambao umekamilika, uchumi imara, hao wenzetu ambao wana matatizo lazima tu tap hizo opportunities zilizopo. Kwa hiyo ninaamini kwamba SGR ikifika Burundi tutafanya biashara zaidi na zaidi. Lakini kwa swala lako la msingi ambalo umesema, unajua ndugu zangu, hili swala la ukatili wa kijinsia ni elimu tu, na wala wakati mwingine enforcement haiwezi kusaidia sana. Watu wetu wakibadilika mindset, wakaona umuhimu wa kumheshimu kila binadamu na wakachana na zile mila potofu, mwisho wa siku nakuta tumekwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama mkoa, kazi yetu ya kwanza, vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, na hasa polisi ambao ni lead agency, huwa tunawaambia swala la kutoa elimu kupitia polisi jamii ni la msingi sana. Bahati nzuri wenzetu wamekwenda mbali zaidi, saa hizi wamepeleka polisi kata. Polisi kata na nafasi kubwa sana katika swala zima la elimu. Elimu kwa wananchi wajue, waachane na mambo ya mila na desturi. Kuna mila za desturi ambazo zinafaa na zingine hazifai. Kwa hiyo kimsingi ukishabadilisha mindset, matukio mengine unaweza kukuta hayawezi kufanyika kwa sababu tayari mtu amejua hiki ninachofanya ni kosa. Lakini la pili, baada ya kutoa elimu dadangu, kama mtu haelewi, sheria zipo. Tunachukua sheria, tunapeleka mahakamani. Sikutaka kusoma takwimu zao, lakini kuna watu wamepelekwa mahakamani kwa makosa ambayo wanayafanya. Naomba kuwasilisha. Naweza kukaa? Asante sana.
Tunakushukuru sana mkuu.